Noma noma.
Ango, tupatie hiyo noma noma.
Andi, ukienda ama kama mrembo, ukiitwa date, ni lazima uachiwe fare ama uachiwe pesa? Wachana fare.
Nimeitwa date.
Umeitwa date.
So is it a must that niachiwe ka something kamfuko?
Ati sasa thank you for coming, ati na kuappreciate na bahasha. Ni lazima nikuachie bahasha?
Okay.
Eh?
Hiyo ndio swali unauliza.
Hiyo ndio swali nakuuliza leo.
Okay, sawa. Hiyo ndio swali Ango anatuuliza siku ya leo. Unauliza swali ama unajijibu? Yani some things I die. Anyway. 0719 739487 ama 24047 to show. Mwanamke akiitwa date, mumeenda pale, mtu amechomesha nyama, mmekula madrinks zenyu, you've laughed, had a good time, ukiondoka, is it mandatory?
Mekunywa, mekula.
Yani ni lazima kwamba muwekewe hela, aidha kutumie kwenye M-Pesa ama kuhesabia kukate zako ama akupatie something under the table, naitwa chini ya meza arrangements, but it's money.
Yeah. Ehe. Ehe. Mpesa ama kuhesabie chini ya meza. Chiku, what is your bare minimum?
Nikikatwa kuwekewa.
Chini ya meza, what's your bare minimum? Ile unasema.
Imagine I usually, mimi nasemaga sinaga.
Oh, hauna bare minimum.
Sinaga bare minimum, ati nikisema sijui amenipatia nini ama nini, hapana.
So hata akikuachia 500, 1000 uko sawa.
Imagine it depends with who I'm with.
Okay.
Kwa sababu kuna mwingine unataka hata akupatie 10,000 lakini hana, hajiwezi.
Hana. So lakini at the end of the day lazima akuachie kitu.
You must leave something.
Ni lazima.
Ni lazima. Kwangu mimi it's a must. It's a must.
Okay.
It's a rule, it's a policy. Unaitaka riot act. Ni hiyo. It's a must.
We!
So sijui unasemaje pale kwa anza na noma noma, alafu tuambie if it is mandatory kwamba mwanamke akienda date ama akienda huko nje ama akienda umeanza kuchumbiana, inaitwa courtship. No, that's not even courtship.
Courtship.
That's just a date.
It's just a date.
Hiyo hamjajua, hamjaongea mambo mingi, lakini mwisho wa siku
Mlionana kanisani ama mlionana mahali ukamwambia, see we meet next weekend.
we can do some coffee.
We can do lunch next week.
Yeah.